Ikhwani, maneno haya si mageni kwa sababu Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi anatuambia katika Fathul Bari. Fathul Bari kitabu cha Ibn Hajar mashuhuri kinajulikana, wale wasomi wanakijua kitabu hichi. Katika Fathul Bari juzuu ya 5 kurasa 102. Kurasa zinaweza zikatofautiana kulingana na tabaa unayosoma. Mimi nakusomea na tabaa ya Al-Halabi. Kwa tabaa zingine pengine kurasa 120 na kadhalika. Asema Ibn Hajar Al-Asqalani, wa min al-bid'i al-munkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi na mambo ya munkari, mambo ambayo sio ya sawa na ni ya uzushi yasiyokuwa ya sawa. Ma uhditha fi hadha zaman, ni lile jambo lililobuniwa, lililoletwa, lililotungwa fi hadha zaman, katika zama hizi. Zipi? Zamani Ibn Hajar al-Asqalani. Sasa ndipo nikawaambia maneno haya sio mageni, yanarudi mpaka katika zama za Ibn Hajar al-Asqalani na pengine hata kabla yake. Ibn Hajar al-Asqalani ni mwanachuoni wa karne ya 9 Hijria. Karne ya 9 ya Hijria, leo sisi karne ya 15 Hijria. Kam bainahuma? Karne 6. Kwa maneno haya yana historia ya karne 9, ya karne 6 nyuma. Asema wa min al-bid'il munkara, na miongoni mwa mambo ya uzushi yasiyokuwa ya sawa, ma uhditha fi hadha zaman, ni yale mambo yaliyobuniwa katika zama hizi za leo za sasa, zama zake yeye, sio sisi. Sisi sasa mambo ambayo watu wamekuja wanafuata, wale waliofuata walifanya kule nyuma yasiyokuwa ya sawa. Asema min iqa'i au min iqa'i al-adhan athani bi thuluth sa'a qabla al-fajr, kwa kuleta adhana ya pili kwa thuluthi saa kabla ya kuingia alfajiri. Asema Ibn Hajar al-Asqalani, jambo hili min al-bid'i al-munkara, ambalo limebuniwa limezushwa katika wakati huu wake yeye, kwamba watu wanaleta adhana kwa thuluthi saa kabla ya wakati wa alfajiri kuingia. Sasa na jambo lingine la pili akalitaja, asema wa itfa'il masabih allati ju'ilat alamatan li tahrim al-akli wash-shurbi ala man yuridu siyam. Na mbali na kuadhini kabla ya adhan, kabla ya alfajiri kuingia kwa thuluthi saa, mbali na hivyo ni kwamba kuna taa maalum ambazo zinawekwa misikitini wakati huo wao. Kulikuwa na taa maalum ambazo taa hizo ni mahsus za kuonesha watu kwamba ikiwa wakati wa imsak umefika, zile taa zinazimwa. Kwa wale waliokuwa msikitini watajua kwamba sasa wakati wa kula na kunywa ushamalizika, zinazimwa zile taa. Ibn Hajar asema wa itfa almasabih allati ju'ilat alamatan litahrim al-akli wa shurbi ala man yuridu as-siyam za'man mimman ahdatha, kwa madai. Sasa hapa ndipo nikamwambia kuna dalili ya wale wanaofanya hivi. Dalili yao ni ipi? Hii Ibn Hajar anaitaja sasa dalili yao. Asema za'man, kwa madai ya wale waliobuni jambo hilo, annahu min al-ihtiyat fi al-ibada, kwamba jambo hilo ni kwa kufanya hivyo tunafanya hivi ili tupate kupata ihtiyat katika ibada, ili tuwe katika safe side, tuwe katika nafasi nzuri, isije tukawa tuadhini sisi mara ndio alfajiri imeingia. Sasa ili tuwe katika safe side tuilete wakati wake nyuma, wakapeleka adhana nyuma thuluth saa dakika 20 au rubu saa, na isitoshe wazimiwa mpaka taa. Kuna taa maalum za dako hizo, zikifika zazimwa. Sijui ziko hapa msikiti wetu hapa, haziko. Zinazimwa zile taa, zikazimika, jamaa jua wakati
Ni maana ya maneno kama haya ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, yani katika zama zake kulitokea watu kama alivyoashiria mwenyewe asema, wa min al-bid'i al-munkara, na katika bid'a mbovu kabisa, ma uhditha fi hadha zaman, yaliyozushwa katika zama zetu hizi. Kwanza hapa yeye mwenyewe anakusudia kuwa zimezushwa katika zama zake, si kuwa ati zilikuwa kabla, zimezushwa katika zama zake. Min iqa'i al-adhani athani qabla al-fajr, kuadhini mwadhini wa pili kabla alfajiri, binahwi thuluthi sa'atin fi Ramadhan, kwa kadri ya dakika 20 kabla ya kuchomoza alfajiri katika mwezi wa Ramadhan. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema bid'a mbaya ni kuadhini mwadhini wa pili wa alfajiri kabla Ya kuchomoza alfajiri ya pili kwa dakika 20. Yani mfano kama alfajiri inachomoza saa 11 kamili, sisi tuanze kuadhini saa 10:30 ama saa 10 na dakika 40 mwadhini wa pili wa alfajiri. Maana haya maneno ni kuwa sisi tumehalalisha swala kabla ya wakati wa swala kuingia. Kwa hivyo kwa yule atakayesikia mwadhini wa pili kwa wakati kama ule ataweza kuswali na swala yake itakuwa ni batil. Haya ndio aliyokusudia Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani aliposema wa minal bid'ati al-munkara, na hizi ni katika bid'a mbovu zilizozushwa katika zama zetu hizi.
Sheria masala muhimu ambayo kwamba yamechanganya kiasi baadhi, nayo ni masala ya imsak, ya kujizuia. Unajua kuna kufunga na kuna kujizuia na chakula. Mimi nikisema usiku sili haimaanishi nimefunga, nimejizuia na nini? Nimejizuia na chakula. Kwa sababu tuzungumzia venye kufuturisha na visifuturisha lina mafungamano, kwa sababu mwanadamu ama mu'min ni muhimu kwake kufuatilia kwa makini na kujua kwake ni dharura masala ya wakati gani mimi nafaa kuanza kufunga na wakati gani nafaa kufuturu. Sote tunatambua kuwa ni sunna ta'jilul fitri, kufanya mapema katika kufuturu, yani kutochelewesha kufuturu, na ta'khiru suhuri, na kuchelewesha daku vile vile ni sunna. Lakini haimaanishi kuwa ni sunna kufanya haraka kufuturu ufuturu kabla ya wakati, wala haimaanishi kuwa ni sunna kuchelewesha suhuru ufuturu ndani ya wakati wa kufunga. Kuna wengine mpaka kuna adhinio mtu anabugia ama kwamba nina glasi ya maji nitakunywa. Ukishafika wakati wa adhan, adhana haiadhiniwi isipokuwa fajr ishaingia, na fajr ikishaingia wakati wa saumu ushaingia. Kwa hivyo ukila ama ukinywa wakati ule, na maana wewe ushabatilisha saumu yako kwa akwali za maulama wanaozingatiwa wote. Huwezi ama hufai kula baada ya kuingia wakati wa nini? Wakati wa kufungua. Taib, hapa pakaja masala ya imsak. Taib, ikiwa swala hili linaweza kupelekea mtu akala ndani ya wakati, kufanyweje? Kaja al-aslu fil ibadat al-ihtiyat. Asli katika ibada ni kuweka akiba, ni kuwa katika safe side. Kwa hivyo vipi mimi nitakuwa katika safe side? Nijizuie kabla kula, kabla alfajiri, nijizuie kutokana na kula na kunywa kabla kwa muda. Taib, hili lina asili. Naam, lina asili katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim na Imam Tirmidhi na wengineo katika aima, hadithi ya Zaid ibn Thabit ama hadithi ya Zaid ibn Anas radhiyallahu anhu, ambayo kwamba ni mashhur, ipo muttafaqun alayhi, akisema tasaharna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumekula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, thumma kumna ila as-salah, kisha tukaenda kuswali. Akaulizwa Sayyidina Zaid, Sayyidina Anas anamuuliza kam kana baina as-sahuri wal adhan, kulikuwa na muda gani kati ya nyinyi kula daku? Mmekula na Mtume daku kati ya nyinyi kula daku na Mtume na kuadhiniwa swala alfajiri kulikuwa na muda gani? Akasema qadru 50 aya, kiwango cha kusoma aya 50. Kwa hivyo hii ndio ikaitwa imsak, yani kujizuia kabla ya adhani alfajiri kwa kiwango cha kusoma aya 50. Aya 50 maulama wametuambia si ndefu wala si fupi, wala sio kusoma haraka wala kwa upole, ya wastani, na kila mmoja akakadiria, kila mmoja akatoka na takdiri yake. Aliosema dakika 4, aliosema dakika 7, aliosema 10, aliosema 15, aliosema 20. Almuhimu kila mmoja amekadiria. Tunachotoka nacho hapa, kama anavyotuambia Imam Al-Qurtubi, fihi dalala, katika hadithi hii kuna dalala ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitasahar kabla ya tuluu al-fajr, alikula daku kabla ya kutoka alfajiri. Dalala ya wazi kuwa alitasaha Mtume kabla kutoka alfajiri. Taib, yanakuja masala hapa hapa. Kuna nukuliwa mara nyingi maneno ya Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafidh katika Fath al-Bari min Sharh Sahih al-Bukhari. Al-Hafidh katika Fath al-Bari anasema, kieleza zama zake, asema wa min al-bid'i al-munkara ma ahdathahu ama ma uhditha Fi hadha zaman, katika bid'a ambazo kwamba ni mbovu, ni yale ambayo kwamba ama ni lile ambalo kwamba limezushwa katika zama hizi. Lipi hilo? Asema min iqa'i adhani al-adhani athani, katika kuadhini mwadhini wa pili, kabla alfajri bithuluthi saa, katika kuadhini adhana alfajiri kabla ya alfajiri kwa nusu, kwa thuluthi saa, yani kwa dakika 20. Yani kuna watu wameona ili tuwakinge watu na tuhifadhi saumu zao, sisi tufanye nini? Tuadhini kabla ya wakati wa alfajiri kwa dakika 20, ndo saumu zao ziwe sawa, wako wawe katika safe side. Umeona sio? Kwa hivyo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, haya ndio maneno yake katika Fath al-Bari, yamechukuliwa yakafasiriwa kwa Al-Hafidh Ibn Hajar anasema imsak ni bid'a, kujizuia kabla nini? Kabla alfajiri ni bid'a, na wala sio mafumu ya maneno yake kabisa. Hata mtoto mdogo akisoma haya maneno anayafahamu kwa uzuri sana, kwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani hapa anakemea kurudisha adhana nyuma, sio kujizuia kula na kunywa kabla ya alfajiri. Tuwe makini, min iqa'i al-adhani qabla alfajri bi thuluthi saa, kurudisha adhana kabla alfajiri kwa nusu saa. Sababu nini? Ametaja huko mbele, asema za'man minhu au mimman ahdathahu, kwa madai ya wale ambao kwamba wamelizusha jambo kama hili, lilihtiyati fil ibada, kwa sababu ya kufanya ihtiyat katika ibada. Kweli ihtiyat katika ibada itajika, lakini isikupelekee wewe ukaregesha adhana nyuma. Kwa nini? Kwa sababu mafsada yake ni makubwa. Unaporegesha adhana nyuma, kuna watu walioko majumbani kule wanasubiri adhana waswali alfajiri. Sasa ukishaadhini wewe, ina maana utawaswalisha watu swala kabla ya wakati wake. Kwa hivyo alolipinga Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani hapa sio al-imsak, aloliita bid'a sio al-imsak, bali ni kurudisha wakati wa adhana nyuma. Na kweli hilo ni bid'a, wala halitakikani kufanywa. Na la kuunga mkono hilo ni kwa mwenyewe Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake hicho hicho Fath al-Bari, ambapo kwamba ni sharh ya Sahih al-Bukhari, alipokuwa anasherehesha hadithi hii ya Zaid bin Thabit inayozungumzia kiwango cha aya 50 kati ya kula daku na kuadhiniwa, mwenyewe Al-Hafidh akasema Zaid ametumia lugha hii kwa sababu Waarabu walikuwa wanakisia muda kwa kupitia vitendo. Kwa hivyo anaweza kuambia qadru halbisha, kiwango cha kumkamua maziwa mbuzi. Hizi ndo vipimo vyao walikuwa wakitumia. Kwa hivyo Saidina Zaid alitumia kiwango cha kusoma aya 50 kwa sababu ni Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, na ni usiku kabla alfajr, ni wakati wa kusoma Qur'ani. Kwa hivyo akakadiria na nini? Na kusoma aya 50 tunapopataka. Al-Hafidh Ibn Hajar kisha akatuambia lau angekadiria kwa zama angesema mathalan qadru darajatin au thuluthu khumsi sa'atin, thuluthi ya khumsi ya saa. Saa dakika ngapi? 60, sio? Khumsi yake 1/5 yake dakika 12. Thuluthi ya khumsi ni ngapi? Dakika 4. Kwa hivyo kwa jitihadi yake Al-Hafidh Ibn Hajar ni kwa kiwango cha kusoma aya 50 ni dakika ngapi? 4, ambazo kwamba ndo hizo za imsak. Ameziashiria mwenyewe Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari. Kwa hivyo Al-Hafidh hapingi imsak, Al-Hafidh amepinga adhana kurudishwa nyuma, na ndo maana tu ukienda kwa shurah wengine, kwa mfano Al-Qastalani katika Irshadu Sari, pia sharh ya Sahih al-Bukhari, anamnukuu Al-Hafidh Ibn Hajar na anasema Al-Hafidh amekadiria kwa thuluthu khumsi saa. Taban hawakutaja madakika. Madakika tumekwenda kwa hisabu ya masaa ya sasa. Kwa hivyo Al-Hafidh hajapinga imsak, Al-Hafidh amepinga adhan kurudishwa nyuma. Lakini imsak ni jambo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifanya, ametasahar, amekula daku kabla ya adhan, wala haukuambiwa ukae masaa mawili matatu kabla alfajiri, ni madakika tu. Umeambiwa dakika 15, jitahidi ujizuie, wala imaanishi ni haramu wewe kula baada ya hapo. Unaweza kula, almuhimu uhakikishe kuwa alfajiri haijaingia. Kabla alfajiri kuingia kwa dakika naweza kula, waweza kula, lakini utakuwa upo katika nini?
Katika kukaribia kuingia kubatilisha na kuharibu saumu yako. Kwa hivyo ili uwe safe side, fanya kama alivyofanya yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiwango cha kusoma aya 50. Utaikadiria kwa ngapi? Kila mmoja na jitihadi yake. Sisi tunasema robo saa ili uwe katika safe side. Naam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki katika masaili yake ya sharia.